Kuna alama mpya kabisa haikuwepo, hata hapa haipo hii alama hii, non stop, usisimame. Imeanza kuonekana siku si nyingi, hasa baada ya kuanza kujenga barabara mwendo kasi ndio zipo, lakini haikuwepo hata pale. Kwa hiyo inakataza, ni amri. Ukiona hii ni amri ya kukataza. Tuko pamoja eh? Ndio maana tunasema kuna amri imegawanyika, amri ya kukataza, amri ya kulazimisha na amri ya kutoa kipaumbele. Sasa jamani, kwa zote tutajifunza. Lazima uzijue na kujua. Hata ukiamka ukishtua usingizini, alama inasemaje? Unaisema kabisa kwamba alama inasema hivi. Kwa mfano hii ni alama ya kuonyesha eneo lililohifadhiwa kwa ajili ya basi. Na humu hizi alama hizi ni town bus, mabasi yanayofanya huduma mjini, sio mabasi ya mikoani. Mabasi ya mikoani kusimama kwenye vituo ni makosa. Inatakiwa gari kwa imetoka Mbeya ikisimama Kibaha ikaenda ikasimame wapi? Magufuli. Humu ni kwa ajili ya town bus tu, hizi barabara za nini, hizi daladala au hizi daladala gari zinazofanya kutoa huduma, ndio vituo vyao hivi, sio mabasi ya mikoani ya usafiri masafa marefu. Wanaposimama mle ni makosa. Ni makosa, lakini kwa sababu wanafanya tu binadamu, mtu ameomba msaada amefanya hivi. Na ndio maana nakwambia ukishuka njiani mizigo yako iko wapi? Kushoto. Ili maana kulia akisimama hawezi kutoa kule. Kwa hiyo angalia. Na ukiwa na gari yako, hawa wanaodada wanapokuja barabarani, wanapoingia barabarani lazima umpe kipaumbele. Lakini atoe kipaumbele. Lazima umruhusu kwa sababu beba abiria aingie barabarani, wewe ndio unaenda. Lakini anaomba kuingia barabarani, mawasha indicator, wewe unatimua tu unakimbia. Kwa vyote hivi tutaendelea kujifunza siku zinavyozidi, ili mwisho wa masomo wote tunakuwa kamili. Ya gearbox ziko mbili. Hii gearbox ya manyo, hii gearbox ya automatic. Kwa hiyo tunapozidi kuendelea, tutaendelea kujifunza. Hizi ni baadhi ya sehemu za engine. Unaona Kuna cylinder head cover, kuna cylinder head cover gasket, kuna cylinder head, kuna rubber, kuna head gasket, kuna main seal, kuna front cover, kuna engine block, kuna oil pan, kuna oil pump, kuna oil filter. Hivi tutaendelea kujifunza, lazima dereva unavyo uvijue. Tutakuja tena hapa, tutaendelea kujifunza ili ukitoka hapo unaelewa. Sio ukitoka hapa hata mtu akikwambia hiki unashindwa. Ni vizuri sana unapofundisha unaandika notebook, kalamu, vyote mnavyo, unaandika. Na ukiandika visiishi hapo, najikumbusha siku nyingine ukikaa nyumbani kwamba tujifunza nini. Mungu aliumba kusahau, unaweza ukajisahau. Tutakuja udereva kujihami, wasemaje? Tazama, tambua, tabiri, amua, tekeleza kwa wakati. Kazi ya macho ni kutazama, kitu kinachotambua ni ubongo. Ukishatambua sasa kutabiri kitu gani kinaweza kikatokea katika mwendo unaokimbia. Basi kama umetambua kwamba inaweza kupata ajali, unapunguza mwendo. Unaamua sasa kupunguza mwendo. Udereva hauna mbambamba, hauna kwamba nitafanya. Udereva ni kufanya. Tena unafanya kwa wakati ule. Kinachowasumbua wengi, kinachosababisha wengi kwamba nitafanya pale mbele, wakati huwezi kufanya. Kwa hiyo hivi vyote tutajifunza, tutaendelea kujifunza. Mwezi mmoja ni mrefu, lakini ni mfupi sana kwa mafunzo. Tunatoka darasani, tukitoka darasani tunaenda barabarani. Tulichojifunza darasani ndio tunaenda kufanyia kazi barabarani.